Nimewaiteni hapa, kuna habari za kusikitisha zimetokea. Mnayo taarifa hiyo?
Hapana.
Hapana mkuu.
Huyu mgeni wa kijiji anatusumbua sana. Amemvunja mwanangu Aisha taya na shingo. Sasa basi, nilitaka kumpa majukumu hayo Kipepeo.
Ndiyo mkuu.
Lakini kutokana kwenye chama chetu wamefariki wasichana wengi, majukumu hayo nampa Baisa.
Walisema olewi leo kaolewa. Mkuu, nakuahidi mkuu, mgeni namleta hapa mkuu, mchana kweupe mkuu. Kikao cha kwanza tutafanya mchana mkuu. Hilo limeisha mkuu, hilo limeisha mkuu. Namleta mgeni wa kijiji hapa, tunamla nyama mkuu. Cha usiku Kipepeo limeisha.
Mkuu, akishindwa kazi Baisa, nipe mimi kipepeo, nitamuonesha.
Mkuu, nikishindwa niko pale mkuu, mniite mbwa mkuu.
Mkuu, huyu mgeni wa kijiji imekuwa kero hapa kijijini. Mimi mwenyewe amenikuta nakula mikate mchana, akaja akanikaba. Mkuu, we kuweza?
Baisa.
Ndio mkuu.
Hili swala sitaki lijirudie.
Mkuu, na kuahidi mkuu, maana hizi vimbili mkuu, mimi ni koplo mkuu, tunampoteza mgeni mkuu.
Kila mmoja aende kwenye majukumu yake.
Mambo vipi baby?
Poa.
Mbona nimekucheki siku kadhaa hivi sikuoni? Nimekusubiri kule kisimani. Nitaka kumtuma shoga yako le, lakini nikaona nisimtume. Kwa nini nimtume sana? Kuja tu mwenyewe. Ndio hivi nimekuona. Kwani kuna nini?
Baby, si unaniona lakini naumwa.
Naona. Ndio. Kuna tatizo gani?
Yule mgeni wa kijiji kanipiga. Nimekutana naye njiani akanitongoza nikakataa. Jamani kaniangushia kipigo. Unajua kunipiga? Yaani taya unavyoona hii kuongea nimeanza leo kuongea vizuri. Nilikuwa hata siongei vizuri. Hii shingo ninavyokuambia.
Yule dogo le?
Kanivunja taya.
Yule dogo si anatupita mpaka mtaani pale anatusalimia salimia yule dogo mgeni mgeni yule. Afu yule dogo yule kwanza ilikuwaje kwanza au unajuana naye nini?
Kwa nitoka zangu kisimani nikakutana naye akanisimamisha akaanza kunitongoza. Mimi nikamwambia na mpenzi wangu, akanambia mimi sijali mpenzi wako bwege kama bwege wengine. Nikamwambia wewe mimi mpenzi wangu nampenda. Akanambia je sasa leo nitakukomesha wewe si unampenda huyo mpenzi wako? Nitakufanya kitu hamna. Kweli akaanza kunipiga. Unajua kanipiga, kanidondosha chini, kanikaba, kaninyonga. Baby nimeumia wewe. Hita.
Pole pole pole. Wewe endelea, niambie, wewe niambie.
Basi nakwambia, lakini nikasema nitamfuata baby wangu niende nikamwambie. Mimi najua unaweza kumnyoosha hivi.
Ila sio mbaya baby, tuachane na wewe. Unajua nimekumisi. Karibu wiki sasa.
Yaani hivi kweli unasubutu kusema eti umenimisi? Hivi nilivyo mimi naumwa. Nikajua utakuja hapo utaniambia baby, mimi sielewi naenda kumfanya kitu kibaya mvulana aliyokufanya hivyo. Unaniambia tu umenimisi, umenimisi nini sasa?
Ila kweli unajua udogo kaingia hapa kijijini kwetu, alafu watawala wa kijiji wenyewe hatujui. Sisi ndo makontawa hapa kijijini. Sasa sikia, naenda kumuonyesha tukio.
Ndiyo.
Utaamini.
Mimi nataka hivyo hivyo.
Nakwambia utaamini. Tulia, utaona majibu.
Mimi nataka hivyo hivyo baby.
Naenda kumuonyesha tukio, afu nipe siku moja tu.
Kamvunja kama alivyonivunja mimi.
Kama kawaida, wala usijali mpenzi wangu. Ke baby, nenda kapumzike. Mimi ngoja kwa nikamalize kazi.
Baby mimi nakuaminia, naomba umvunje vunje miguu.
Pole, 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 pole.
Allah! Allah! Allah!
Wewe, sikia nikwambie kitu kimoja. Una lolote? Ulikuwa unaonea kina Enjo Manyota. Mwepesi sana. Nikajua labda una kaugumu, labda naweza kupata tabu. Cheki nilivyokutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mgeni wa kijiji. Ha, cheki kwanza ulivyo. Yaani nikamtu kadogo, nikajua basi labda bonge la mtu. Kumbe kamtu kenye kadogo. Hauna chochote cha kunifanya. Wala wewe huwezi ukatukwamisha. Sisi tumeanza kuloga hapa. Toka wewe hujafiwa na huyo uliyesema kwamba alikufa. Sijui marehemu, sijui babu yako, sijui bibi yako alikuwa mganga. Hapa sisi ndio tumekishika hiki kijiji. Sasa hapa umekutana na mtaalamu, umekutana na mwamba, chifu wa machifu. Mimi ni mganga na mimi ni mchawi. Wewe umekuja kivibaya na kupoteza na kula nyama yako ya kalio. Hauna lolote hapa kijijini. Mimi ndo ninayeweza kukimiliki hiki kijiji. Kijiji hiki ni cha kwetu sisi wachawi. Ah, mkuu, nimempata. Nisamee, nisamee, nisamee sana. Nisamee mgeni. Mimi niko nataka kuonyesha mazingira tu. Uangalie tofauti ya huku na ulikokuwa. Umeona huku jinsi ambavyo kuna ukijani, kuna nini. Lakini mimi sio mchawi wala sina ukongo wote kwenye uchawi. Nisamee ndugu yangu.
Nisikilize.
Ndio.
Waambie waliokutuma waje wao.
Ndio.
We bado mtoto mdogo.
Mimi mdogo sana, mimi mdogo sana mkuu. Mimi mdogo sana, mdogo mdogo kabisa. Cheki niangalie mwenyewe, unanionaje mwenyewe ukiniangalia? Mimi bado mdogo, hata uchawi wenyewe siuwezi mimi jamaa. Mdogo mimi jamani. Mimi mdogo mwenyewe.
Vamia kila mgeni, nadhani mwepesi.
Nisamee sana. Mimi kwanza ukiangalia, mimi mwenyewe nasali kwa Mamposa. Mimi sikosi Jumapili ibada, Jumatatu mazoezini. Mimi sikosi kanisani ndugu yangu. Mimi hapa hata sio mchawi. Mimi hata sio mchawi hata kidogo. Nakuapia mamangu mzazi. Leo hii mimi naacha, sikusafirishi tena wala sirogi tena.
Allah! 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 Kila mgeni mnadhani wa kumvamia.
Baisa, unaona hii damu inavyopungua? Hili ni jukumu lako.
Ndiyo mkuu.
Ikiisha hii utanibeba.
Utanibeba leo, ikiisha damu yangu we utanibeba leo. Umekula mkuu. Ili jambo haliwezi likajitokea tena mkuu. Hii damu inaenda kujaa mkuu. Yule mgeni wa kijiji chumba mkuu. Hawa wanawake walikuwa wanajipeleka kujitongozesha tu. Wakifika pale wanajishaua, wanajishaua, anawabutua mkuu. Mimi nimemtaiti leo kule kisimani mkuu. Nimempiga nikampeleka kidimbwi, nikamrudisha kitambaa, nikampeleka kidimbwi, nikamrudisha kitambaa. Kisha nikampiga kombola la samaki samaki mkuu. Nimempoteza mkuu. Hivi ninavyokuambia nimemweka kwenye chupa mkuu. Lini tuje tumle nyama? Ndio maana ulinipa vii mbili mkuu. Haniwezi yule.
Ndio maana wewe nakuamini chawa wangu. Najua wewe huwezi kuniangusha kwa lolote. Nakupenda sana chawa kuliko chawa.
Nakupenda pia.
Jabala damu linajaa kesho.
Bala damu we linajaa kesho we.
Jabala damu linajaa kesho.
Jabala damu we linajaa kesho we. Lakini mkuu, tutayatimba mkuu, tutabananga mkuu, tutabambanya bambanya, vijana mjini wanasema mkuu. Mbona mnanishangaa? Nimemtaiti yule. Kama muamini vile.
Hivyo unajiona mjanja sana wewe kijana eh? Yaani unajiona umefika hapa kijijini. Yaani kwa taarifa yako wameondoka mabibi zako kwa sababu yetu sisi. Sasa kwa na wewe kama unataka ulisi vitu vya bibi zako na babu zako, hapa umefika. Lazima tukule nyama. Yaani wewe ni lazima, hatutakuacha bure. Yaani umeniharibia pozi ile siku, nimekumind unajua? Yaani ile siku nilikumind vibaya mno. Yaani umenikuta unaniharibia pozi la kule ukijifanya wewe ni mjanja. Wewe sio mjanja, umetukuta sisi, hautatuweza. Yaani sisi ndio wenyewe hapa kijijini. Unachokitafuta utakipata mbwa wewe.
Gudu. Eh, gudu. Eh, gudu. Eh, gudu. Eh, gudu.
Eh bwana, sikia nikwambie, hauna lolote. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa leo umelipata. Yaani umeakanyaga, unaenda kuyaoga. Haya, lazima uyanywe. Dawa za kichwa na kupa za miguu. Hehe, mwangalie kwanza, una lolote. Mtu mwenyewe eti anajifanya anatambika. Unatambika, una mizimu wewe. Una mizimu ya kutushinda sisi. Mwangalie kwanza jinsi alivyo mzuri. Yaani mtu mmoja kadogo sana. Hauna mkuu ameniambia saizi nakupoteza. Yaani leo ndo mwisho wako. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mimi ndo yule ambaye nimewapoteza watu wengi sana kwenye hiki kijiji. Huwezi ukanishinda mtu mdogo kama wewe. Mwangalie alivyo mzuri. Unajifanya unisikie, eh? Unajifanya wewe unielewi. Sasa leo nakupoteza. Nimekoma, nimekoma. Sirudi tena. Nisamee. Hii ya mwisho, hii ya mwisho. Sirudi tena. Sirudi tena. Nimekoma.
Eh, gudu.
Kukaema kasahau sini.
Wimbo.
Wimbo.
Wimbo unaimbaje?
Mimi naona kabla ya nyimbo kama mkungo pia neno.
Nakuhamisha. Inuka, inuka wewe mtu wa serikali.
Hapo.
Sabi samani. Huyu ni mtu wa sarakasi. Inuka basi. Nakupeleka hivi.
Unaniumiza shingo. Hii.
Ufu uliofanya nakula nyama yako ya kalio. Unajua kalio? Kalio lako. Unajua?
Tolee macho, yani huyu hapa.
Unajua kalio?
Tembeza bibi wako.
Take two baby.
Sawa. Unamgeuza.
Maana fika au
Sikiliza direct.
Mgeni wa mtu wa kijiji. Ai ai ai. Sawa.
We linajaa kesho eh.
Jabala damu we linajaa kesho we.